Jioni, maji ya shingo au nchecheme, nini hapo tukiweka
Kwenye nini?
kwa Ken Gold, kwa Ken Gold.
Maji ya shingo nini? Goli ashindana na Yanga au?
Sasa unaona pale bao moja afu sio kawaida.
Kwa nini mtaka funge ngapi? Ngoja kwanza.
Wewe ulitaka mabao mangapi?
Mimi nataka ushindi pointi 3.
Wa mabao mangapi?
Pointi 3.
Kabla ya mchezo ulizungumza nini?
Nasema hivi, Ken Gold anacheza ligi kuu. Nisikize kwanza. Jafet, hizi ni mbio ndefu. Hizi ni marathon.
Marathon.
Marathon huwezi kuanza mbio alafu wewe utakwama kwenye kona. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mdogo mdogo ukijua una safari ndefu ya kufanya kumaliza. Ken Gold tunacheza naye ligi kuu. Na yeye ni mkubwa. Anza ligi kuu. Kwa hiyo tunamheshimu kama jinsi ambavyo ametuheshimu. Umeelewa? Kufunga goli moja kwa Ken Gold si sababu. Muhimu ni pointi 3 na amefungwa. Tulichana na watu wakifunga goli 3 goli 4, Yanga anakaa ananunua. Umeelewa? Yanga anaonekana na timu dhaifu. Umeelewa? Watu wanalalamika. Tumeshinda goli moja, watu wao bado hawajaona ubora. Kwa hiyo watu kwanza mpaka hapo wanakubali ubora wa Yanga uko sehemu gani? Kwa kupigwa nyingi nyingi. Ila Simba sasa tutamheshimu kila mmoja ambaye yupo kwenye ligi kuu.
Wenyewe hawapingi ubora wa Young Africans, ila wanachojiuliza ni kuwa zile tambo za 5G wataoga nyingi hawa vidagaa dagaa. Sasa hivi mbona au gari halijachanganya?
Aha. Sisi kuna mtu kuna gari imechanganya. Sisi hatuhitaji kuchanganya. Sisi ipo on the way. Sisi kuna mtu akiwa na kidomodomo. Ukija kwenda kidomodomo sisi ndo tunaandaa mazingira ya kupiga nyingi. Umeelewa? Ken Gold ana kosa mtu maskini ya Mungu.
Kwa hiyo yeye akuutanguliza mdomo.
Ana maneno machafu maskini ya Mungu. Kijana akasema anakuja na kumheshimu baba yake nyumbani, atazama mpe nyumbani kwake, matokeo aliyopata yale, bali family life. Angalia sehemu aliyopo. Unamwona hata huruma. Kwa hiyo sisi tunahitaji pointi 3, tunapata pointi 3. Hayo magoli unayohitaji wewe yana siku yake maalum.
Kwa mmekuwa na heshima sasa kwenye ligi kuu, maana alicheza mtani wako, kazungumza kuna wachezaji kadhaa hawajacheza pale Tabora. Amecheza na Fountain, maneno pia yakaibuka, lakini umecheza na Kagera, umeona namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini umekutana pia na Ken Gold ambaye yupo kwenye nafasi ya mwisho kabisa, yeye ndo anashikilia mkia nafasi ya 16, ikiwa ni mechi yake ya 5 pia anaendelea kupoteza.
Sisi atasema tumnusuru. Hata sisi tuwe kumnusuru asishuke daraja. Umeelewa?
Miaka hiyo ulikuwa
Miaka hiyo. Kwa hiyo sisi asili yetu tukimwona mtu yuko chini, si mpira huo huo kwa leda ilikuwa ni mpira ule ule. Kwa hiyo hata Ken Gold eneo aliyopo sio kumdhalilisha. Wacha ajifunze kazi, anajua kujifunza mpira. Umeelewa? Sisi kuna watu wana midomo ndio tunahitaji yao. Tarehe 19 utasikia naye mtu apiga nyingi. Umeelewa? Tumeweka nguvu kwa ajili ya tarehe 19 sababu tunaamini hii ni mbio ndefu. Mechi ya jana ya ndugu yako na mjomba wake, mtu na mpwawe. Mtu na mpwawe kesi yao sio wale zungumziki. Watoto kwa dada yao kaka yao watazungumza atamaliza. Siwezi kuzungumza, ni kesi ya kawaida kabisa ile pale. Umeelewa? Ukisikia Mzizima ni Yanga na Azam. Sio Simba na Azam.
ile ndio inakuwa Mzizima.
Hiyo ndio Mzizima.
Kwa kupasuka mechi ya mwisho kabla mjakutana na Mamelodi, achilia hii ya ngao ya jamii ambayo mlimkung'uta ni halali.
Ni halali. Ndio hiyo ndio ukisikia Mzizima dabi ndio ile. Umeelewa? Yeah? Ile mechi ya kawaida tu, sio Mzizima dabi na wanakaa. Wanakutana wapi wale? Jioni kwa nyumbani kwa dada wanakaa pamoja na kaka. Na wewe kama wewe. Lakini Yanga na Azam ndio inaitwa Mzizima dabi. Yanga na Simba dabi la Kariakoo.
Hii
Umeelewa tofauti yake hapo?
twende taratibu. Yanga na Azam Mzizima
Ndio. Sio Mzizima.
ni nini?
Dar es Salaam.
Yanga na Azam ni Dar es Salaam. Alafu hii
Sio Mzizima. Nani?
Simba na Azam
Simba na Azam sio Mzizima.
ni nini?
Nimekosea kidogo. Simba na Azam ni Dar es Salaam. Mzizima yenye asili ya ambayo imoja Dar es Salaam ni Yanga na Azam. Ndio dabi yake.
Mzee Tembela, goli moja linavuruga wana Yanga. Salumu anaenda mbele, anarudi nyuma, anarudi. Yaani rivers zimekuwa nyingi lakini hatuelewi wapi anataka kuelekea.
Vugi.
Nataka nikuulize, ardhi ya Mbeya unaitazamaje? Ni moja ya eneo ambalo linakupa sana changamoto. Unbeaten yako ya 50 ulioitafuta iligomea 49 kwenye uwanja wa Highland Estate pale dhidi ya IF. Na hata msimu wa pili Gamondi alipokelewa pale pale kwenye ile ardhi ambayo ilimwadhibu Nasreddine Nabi bin Mohamed. Vipi kwa hapa? Ni kama vile walichungulia kutoka na sare, lakini haikuwa hivyo. Ni moja ya eneo ambalo Young Africans limekuwa gumu kwa yeye kupata matokeo yale ambayo yanawaridhisha zaidi wana Yanga.
Mimi nasema ardhi ile sisi inatusumbua, na sio kwamba ile ardhi inatusumbua. Mimi nasema wana Yanga wa Mbeya ndio wanatusumbua sisi.
Kivipi?
Unajua kuna ishu moja mimi niliwahi kuipata za ndani, siwezi kusema nani alisema.
Wanaigombea ile timu kuipokea. Mbalale na Mbeya mjini wanagombea ile timu kuipokea. Na hili lazima mwenyekiti ajue. Sisi tunaadhibika wa nini eneo lile kwa sababu hiyo. Kwa nini timu inafikia Mbeya kila wakati? Watu wa Mbalale nao wanaitaka. Kwa hiyo wao wenyewe kwa wenyewe wanaumizana. Umeona? Na hiyo ndio inosababisha sana sisi tukose ushindi Mbeya. Umeona? Lakini tumepata goli moja, tunashukuru.
Lakini Yanga ni ya wana Yanga wote. Kwa nini Mbalali waone hao wanapendelewa? Kwa nini Mbeya mjini waone kama Mbalali wao pia wako mstari wa mbele kutaka timu iende?
Blaza, wewe una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Ndio maana ungekuwa na watoto wengi ungejua jinsi gani watu wanavyomgombea baba yao na kumlalamikia. Sasa una mtoto mmoja, nitakwambia nini?
Kwa hiyo kuna mwingine anaona anapendelewa
Mwingine, baba bana anampenda mtu fulani, baba bana anampenda mtu fulani, lakini wale wote watoto wa kwako.
wa kwako.
Na wewe ndani ya nafsi yako unajua kwamba nani yuko karibu na mimi. Sasa wale japokuwa wao wote ni Dar es Salaam Young Africa, lakini hili swala wanatuumiza.
Eh bana Salum.
Mimi nataka nirudi hapo.
Salum.
Ndio.
Eh bana, kwa jinsi unavyotazama mwenendo wa mtani wako.
Waliache.
Zake 9 alama mabao 9, kwako ni matatu, tofauti ya bao 6, mchezo mmoja ukiwa nao mkononi.
Ndio.
Unauona mwenendo wa kulitafuta kombe, mbio zake zimeanza kuwa mbio ndefu hatua za awali, au zilipaswa kuwa mbio za taratibu taratibu kwenye hii hatua ya awali?
Asante. Kwanza nataka nitulie kidogo hapo nizungumze vitu vya maana sasa. Kwa sababu tumesema ligi ni mbio ndefu. Ligi mbio ndefu, kila mmoja anajipanga. Simba ninapomuona anaendelea kujitafuta, kile anachokihitaji akipata kwa nguvu. Unajua msimu uliopita alisuasua sana. Alihaswa sana kutengeneza mazingira yake. Na hapo alipo hataki nafasi ambayo aliishia. Unakumbuka aliishia nafasi ya 3. Kwa hiyo nafikiri kuja kwake au mwendelezo wake huo, kwanza apambane na hali ya kutokuwa nafasi ya 3 kuja kwenye piki ya juu ambayo anakusudia. Kwa hiyo mimi naitazama Simba kwamba aendelee kujipanga, anakuja vizuri, ni timu ambayo italeta upinzani mzuri katika Yanga, kwa Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi na siwaombei mazuri. Sawa, kama leo niisha kwamba siwezi kukesha msikitini kumwombea shetani aende peponi, siwezi. Lakini pale panapobidi mimi nitakueleza kama kimchezo. Umeelewa? Kwamba Simba anajitafuta, ana timu nzuri, bado maboresho madogo yafanye kidogo hapo ili compete na Yanga. Mpaka sasa hivi watu wajitahidi kushindana na Yanga. Ukumbuke.
Kwa haraka haraka nitapitisha majina mawili mawili kwa majina matatu, kwa maana ya uchague nani ambaye unaona walau anakufurahisha. Yaani nataka kujua nani anakufurahisha. Niambie Mbida pamoja na Mkwala, unaondoka na nani?
Na ndio.
Mbida na Mkwala, unaondoka na nani?
Mbida ndio nani?
Mbida.
Ndio nani?
Wewe chagua, unaondoka na nani?
Siondoke na yote, siondoke na yote. Naondoka na kivipi? Naondoka na kivipi? Siondoke na hata mmoja.
Yaani nani ambaye unaona huyu kuna kitu ufundi wa mpira huko?
Hamna kitu hata mmoja. Hamna mwenyekiti mmoja. Hamna.
Mbida, eti wewe tusaidie mzee Chembela. Mbida Mkwala kwa haraka haraka.
Mimi hamna.
Wewe mtu wa football.
Nasema hivi, amekutana na mabeki gani?
Ndio hapo ndio nilipata mwambie.
Umsifie mtu amekutana na mabeki. Kakutana na mabeki gani?
Wale wa Libya Waarabu
Tusubiri akutane na mabeki tusubiri wakutane na vyuma.
Alafu japo majibu unayo.
Tusubiri
Majibu sina, ndio maana nauliza.
wakutane na mabeki wa kimataifa wanaogopa Afrika.
Sasa si wamekutana na Tripoli Al Ahly.
Na wale watoto wadogo wale.
Kumbe wale wadogo.
Wale biashara nini na nini msoma wale wafunga goli mbili wale.
Au umesahau?
Sasa wewe ukisema wamekutana na mabeki gani?
Kwani wewe ngoja nikwambie Jafet, wewe katika kukaa kwako na kuhoji kwako, hivyo unaambiwa mabeki gani wagumu wako timu gani kutoka Tanzania?
Twende taratibu. Twende taratibu. Mabeki wagumu. Sasa yani wagumu kwa namna ipi?
Yaani wale ukikutana
Ukikutana nao
Visiki, beki visiki.
nao visiki wako wapi, timu gani?
Wapo timu zote za Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara.
Timu gani? Usio unababaika babaika.
mwambie sasa na clean sheet.
Usio unababaika babaika. Afrika wenyewe wanajua, hata wewe ukisema itakuwa umefuata sawa ile ya Afrika tu.
Na kumbe Afrika wanajua hivi kwamba ukuta mgumu upo.
Dar es Salaam Young Africa. Ndio maana yake.
Hivi kumbe ndio iko hivyo.
Ndio maana yake.
Mimi nikajua ule ukuta wanaozungumza wa Guantanamo inaweza ikawa uko bora zaidi.
Tuna mechi mbili, tuna pointi 6. Hakuna goli lililoingia katika mpira katika nyavu zetu.
Wao pia wana mechi 3, wana bao ngapi?
Nani wao? Wao wana bao 7 na jana 2 kwa 9.
Alafu kwa Pimpi ni pakoje?
Kuna tobo.
Ana pointi 9 magoli. Walifungwa mechi ipi? Wewe zungumza, ana pointi 9 na magoli 9.
Wewe uko wapi?
Yaani si ndo tunaenda sawa, wewe twende. Walifungwa mechi gani?
Libya akutia goli.
Au unataka kwenye ligi?
No, wewe umezungumza kwenye ligi mechi mbili.
Kwenye ligi nimeshakwambia hizi ni mbio ndefu na wao wanaongoza mchezo mmoja mbele. Sisi mchezo mmoja mkononi. Umeelewa? Wana pointi 9, wana magoli 9. Sawa bwana? Ehe, iko hapo. Sisi tuna pointi 6 na magoli yetu unayojua mwenyewe. Tuna mechi moja mkononi. Kwa hiyo subiri. Kwa shida iko wapi? Kwa shida yako nini?